Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Bible Study kinachokujia hewani kupitia televisheni yako ya Joy Gospel TV kila siku ya Jumatano saa 3, na kina marudio. Nadhani kwa wale wanaofuatilia wanafahamu ni nini kinarejelewa hichi kipindi. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa mtazamaji wa Joy Gospel TV na unayefuatilia mafundisho kupitia Askofu Kaganga ambaye ni mimi, sijabadilisha jina. Naitwa Bishop Dickson Kaganga. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu, ni mchungaji wa kanisa la ZICC kwa maana ya Zanzibar International Christian Center. Ni kanisa la Tanzania Assemblies of God, liko Zanzibar, mahali panaitwa Kariakoo, na Zanzibar pia ipo Kariakoo. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu anataka kusema nasi sana wakati huu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya upendo wako. Tazama sana wakati huu tunakuja mbele zako, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tunaomba Mungu ukapate kunisaidia mimi ninayewasilisha ujumbe wako huu, lakini kamsaidie ndugu yangu anayesikiliza na kutazama. Naomba ukaseme na mioyo yetu ili maneno haya yakalete mabadiliko yanayokusudiwa kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Sasa katika mfululizo wetu wa Bible Study, somo ambalo tunaendelea nayo sasa, hili nadhani likiwa ni juma la tatu, linaitwa Zijue Kweli Kuu za Biblia. Biblia ina kweli nyingi sana, nyingi sana, ambazo zote ni muhimu. Hamna hata kweli moja ambayo haina umuhimu, lakini kwa ajili ya muda na kwa ajili ya mpangilio wa kujifunza, nimesukumwa na Roho Mtakatifu tuzijue kweli kuu za Biblia ambazo hizo lazima uzijue. Nasema zote zina umuhimu, lakini ziko ambazo ni lazima uzijue, kweli kuu za Biblia. Sasa kwa waliokuwepo wiki iliyopita, tuliangalia mambo matatu yanayomuelezea Mungu. Maana tunaangalia katika somo lile la pili, tunaangalia Mungu asili yake na kazi zake, lakini leo tunaangalia, wiki iliyopita tuliangalia Mungu na tabia zake za maadili. Tutafafanua. Unajua wakati fulani tunapojifunza mambo ya Mungu tunapata shida kwa sababu ni kama tunaazima lugha ya kibinadamu ili kujaribu kumuelezea Mungu ambaye sio mwanadamu, kumuelezea Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho. Unaona? Kwa hiyo tulisema hivi, tabia ya kwanza ya Mungu ya kimaadili, Mungu ni mtakatifu. Na tunapozungumzia utakatifu wa Mungu, tunazungumzia ile hali ya kwamba ametengwa kabisa mbali na uovu. Ndani yake Biblia inasema hakuna uovu hata chembe. Sasa huyu Mungu ambaye ni mtakatifu kiasi hicho analo dai kwako na kwangu. Tulisoma lile andiko la waraka wa kwanza wa Mtume Petro ambalo linasema iweni watakatifu. Huyo ni Mungu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Sasa Mungu asemi tu watakatifu kama Daudi au kama Ibrahim ama kama Paulo au kama mtume fulani au nabii fulani. Anasema kigezo cha utakatifu wetu inapaswa kuwa ni yeye. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Swali ambalo tuliliangalia siku ile wiki iliyopita, je, hivi inawezekana kweli mwanadamu kuwa mtakatifu kama Mungu? Tukasema inawezekana, ingawa tuliweka angalizo, na ninaomba nirudie ya kwamba tunapozungumzia utakatifu wa mwanadamu hatuzungumzii mwanadamu kuwa 100% perfect, kuwa mkamilifu kwa 100%. Hapana, tunazungumzia ile hali ya kutengwa ili Mungu aweze kushughulika na wewe, lakini pia ili kusudi la Mungu liweze kutimia kupitia wewe. Ni kutengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Unaona? Na Mungu amefanya kila linalotakiwa kufanya ili mimi na wewe tuweze kumeet hiyo requirement, kufikia hilo hitaji la utakatifu. Jambo la kwanza, Mungu ametupa msaada wa kiroho au divine resources, rasilimali za kiroho. Ipo damu ya Yesu Kristo ilitusafisha tulipookoka.
Inaendelea kutusafisha leo na hata kesho. Lakini pia Mungu ametupa neno la Mungu. Kadiri tunapolisoma na kulitafakari hili neno la Mungu linaongea nasi. Waliokuwepo tulisema neno hili li hai kupitia Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12. Mtume Paulo anasema neno la Mungu li hai, tena ni lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wote ukatao kuwili. Kwa hiyo unaposoma hili neno la Mungu na kulitafakari, hili neno la Mungu linaongea na wewe. Na ndio maana mtunga Zaburi kwenye Zaburi ile ya kwanza anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sikiza mstari wa pili, sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Neno hili sheria ya Bwana kwa wakati ule, muktadha wake ni kama leo tungezungumzia neno la Bwana ndilo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Na kwa sababu sheria ya Bwana ndiyo impendezayo na anaitafakari mchana na usiku, huyo mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. You see? Kwa hiyo Mungu ametupa damu ya Yesu, jina la Yesu, neno la Mungu, na zaidi sana ametupa Roho Mtakatifu. Unaona, anaitwa Roho Mtakatifu, Holy Spirit, Roho Mtakatifu ambayo kazi yake sio tu kutusaidia tunene kwa lugha, hapana. Roho Mtakatifu anatusaidia pia kujenga tabia ya uungu ndani yetu. Anazalisha tunda la Roho ndani yetu ambalo Mtume Paulo analisema kwenye Galatia 5 mstari wa 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Unaona neno hilo upole, koma kiasi. Wako watu wanazungumzia wanafikiriaga hii ni kitu kimoja, upole kiasi, kwamba unatakiwa uwe mpole lakini kwa kiasi fulani. No, upole koma kiasi. Hizi ndugu zangu, hizi alama zina maana unaposoma Biblia. Upole koma kiasi. Unaona? Na anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo unaona Mungu anatutaka tuwe watakatifu na anatupa msaada wa kuwa watakatifu kwa kutupa msaada wa kiroho, kwa maana ya kutupa vitu vya kiroho vitusaidie, kutupa rasilimali za kiroho, damu ya Yesu Kristo, neno la Mungu, Roho Mtakatifu. Vyote hivi vinatusaidia kuwa watakatifu. Lakini jambo la pili, Mungu ametupa msaada, naweza nikauita wa kibinadamu au rasilimali ya kibinadamu, human resources. Kanisa ni moja kati ya msaada wa wewe kukua. Kuna watu huko nje watakwambia, unajua ukiokoka au ukiwa Mkristo sio lazima ukae kanisani. Wanakudanganya. Tunahitaji ushirika. Katika ushirika tunahitajiana. Kama mwili wa Kristo sisi ni viungo, kwa hiyo tunahudumiana. You see, wakati fulani ukikata tamaa, ukija kanisani unakuta kuna watu Mungu amewapa wimbo wa kukuinua, wa kukutia moyo. Unataka kukata tamaa, Mungu amempa mhubiri neno la kukuinua na kukutia moyo. You see? Kwa hiyo tunajengana, tunainuana. Unaona? Kwa hiyo ukiwa peke yako utakosa hiyo huduma. Lakini jambo la pili, Mungu ameamuru vipawa na karama kanisani. Unaona, Mungu alisema na wengine alitoa, he put them in the church. Alitoa wengine kuwa wachunga, kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, au walimu na wachungaji. You see, ametoa hizi wapi? Ndani ya kanisa. Kwa kusudi gani? Kuwakamilisha watakatifu. Mstari wa 12. Hata mwili wa Kristo, kuwakamilisha watakatifu na kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. So you need the fellowship. Unahitaji ushirika wa kanisa. Mungu ameweka rasilimali watu. Unaona, watumishi wa Mungu, watu wa praise team, waombaji, you see, watia moyo. Wote hawa ni rasilimali ambayo Mungu ameweka ili mimi na wewe tuweze kuonywa, tuweze kufundishika, unaona, tuweze kusaidiwa ili tukue na kumjua huyu Yesu kwa mapana, kwa marefu, kwa kina na kimo. Jambo la pili tuliangalia upendo wa Mungu. Nataka nirudie ya kwamba nirudie vitu vinne kuhusu upendo wa Mungu. Jambo la kwanza, Mungu sio tu ana upendo, bali jina lake ni upendo. Yaani upendo ni tabia na asili yake. Ndio maana anaitwa upendo, ye mwenyewe jina lake. Lakini jambo la pili, upendo wa Mungu ni tofauti na upendo wa kibinadamu. Mwanadamu akikwambia nakupenda, jiulize mara mbili why? Kwa sababu wengi huwa wanakuwa na sababu. Lakini sikilizeni, Mungu alivyotupenda sisi, alitupenda si kwa sababu tulikuwa wakamilifu. In fact, Mtume Paulo mahali fulani anasema tukingali wenye dhambi, Yesu akafa kwa ajili yetu. Unaona? Kwa hiyo jambo la pili, upendo wa Mungu ni tofauti na upendo wa kibinadamu. Upendo wa Mungu unaitwa agape. Mungu anatupenda si kwa sababu anatarajia jambo lolote. Agape ni upendo wa Mungu usio na hila wala ubinafsi ndani yake. Tatu, upendo wa Mungu sio tu wa maneno. You see, Mungu ametuonyesha kwa vitendo. Wanadamu wanaweza tu wakatamka maneno, lakini utaka kujua marafiki wa kweli, ndugu wa kweli, ni wakati ule ambapo una shida, ni wakati ule ambapo una matatizo, unahitaji msaada wao. Utaona, utaelewa ya kwamba wanadamu wakati mwingine wanasema tu maneno ya upendo, lakini hawawezi kufanya upendo kwa vitendo. Jambo la nne, kwa kuwa Mungu alitupenda, anatudai tumpende. You see? Kwa kuwa Mungu alitupenda na sisi inatupaswa tumpende. Nafikiri Yohana au Petro mahali fulani anasema ya kwamba tunampenda yeye kwa sababu alitupenda kwanza. He first loved us. Na kwa sababu alitupenda kwanza na kuonyesha upendo wake kwa vitendo, na sisi tunampenda. Lakini mbili au B, Mungu anatuagiza tupendane. Sikiliza anachosema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 4:8. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwenye pointi ya kwanza nilisema Mungu sio tu ana upendo, jina lake ni upendo. Ndio identity yake. Moja ya identity ya Mungu ni upendo. Moja ya tabia, naamini character ya Mungu inayomtambulisha ni nini? Ni upendo. Sikiza mstari wa 10, anasema hili ndilo pendo. Unaona, this is the true love. Hili ndilo pendo. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Praise Jesus. Akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi. Jambo la tatu ambalo tuliangalia, tulisema Mungu ni mpaji. Mungu ameumba kila kitu unachokijua, usichokijua, unachokiona, usichokiona. Everything, kila kitu kiliumbwa na Mungu. Na kwa hivyo basi, kwa kuwa Mungu ameumba kila kitu, tunaweza tukasema moja, Mungu ni mtawala na mmiliki wa kila kitu. Kwa sababu yeye, ngoja nirudie niweke sawa, yeye ni mtawala na mmiliki halali. Sisi wote ni mawakili wa vitu vya Mungu, kwa sababu hakuna mwanadamu aliumba kitu chochote including yeye mwenyewe. Kama wewe uliumbwa na Mungu na wewe ni mali ya Mungu, what does it mean? Everything you touch belongs to God. Kila unachokigusa ni cha Mungu. Kwa hiyo wewe ni wakili, ni manager. We are just managing the things of God. Tunasimamia vitu vya Mungu, you see, sio vya kwetu. Sikiliza mwandishi wa kitabu cha Ufunuo Yohana anachosema, sura ya 4 mstari wa 11. Anasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe ulioviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Yaani ni hivi, hakuna Aliyemlazimisha Mungu au kumshauri Mungu kukuumba wewe? Hakuna. You see? Ila alifanya hivyo kwa mapenzi yake kwako. Praise the Lord. Kwa hiyo unaona, kwa sababu Mungu ni muumbaji wa kila kitu, anatawala na kumiliki kila kitu. Mbili, anatunza ulimwengu wake. Mtu yoyote akitengeneza kitu cha thamani hukitunza. Huwezi kuwa na kitu cha thamani alafu ukakiacha tu hapa na pale na pale. Ever. Ukinunua gari ya thamani utaitunza. So watu hutunza vitu vyao vya thamani. Mungu naye anatunza kupitia upaji wake ambao nimeugawanya kwenye maeneo mawili. Kuna upaji wa kwanza ambao nimeuita general providence, yani ni kutoa kwa Mungu kwa ujumla, kwa watu wote, wanadamu wote unaowaona, wanaomwamini, wasiomwamini, wanaompenda, wanaomchukia, wote. Ikinyesha mvua hainyeshi tu kwenye mashamba ya walokole, no, inanyesha kwa wote. Na nisikilizeni, tunapozungumzia zile kanuni za Mungu za jumla, na kosa neno zuri la Kiswahili, universal principle of God, zile kanuni ambazo ni za jumla kwa watu wote na wakati wote, zile my friend hazichagui. Unaona, kanuni ya kufanya kazi na kufanikiwa, akiifanya mtu yoyote anafanikiwa. Kanuni ya kupanda na kuvuna the same. Mlevi akichukua mahindi, akili kamjia kidogo, wakati mvua imenyesha, akaenda akapanda mbegu, akapanda ekari moja. Na wewe mtu wa Mungu ukaichukua mbegu ile moja, mbegu ya mahindi, ukaenda mlimani kufunga na kuomba. Mimi nakwambia hivi, listen to me, at the end of the day, yule jamaa mlevi ambaye alikwenda kupanda shamba eka moja na akalipalilia vizuri atavuna, na wewe utabakia na mbegu yako mlimani, na Mungu atakuwa anakuambia kwamba mimi nilimaliza creation, I'm not responsible of creating, siumbi tena. Niliweka nguvu ya production, nguvu ya uzalishaji ndani ya mbegu, kaipande hiyo mbegu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna ile personal providence, yani upaji wa Mungu wa binafsi. Mungu anapoangalia wanadamu wote ni watu wake, lakini anapoangalia watoto wake anawaangalia kwa jicho la tofauti. Ndipo sasa upo upaji wa Mungu kwa watu wake. Ziko baraka ambazo watu wa Mungu wanazipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka tuangalie somo la tatu kwa kifupi sana, tutalimaliza lote, naamini tutaendelea juma lijalo. Lakini hili sasa linasema Kristo udhihirisho unaoonekana wa Mungu asiyeonekana. Ndio somo la tatu. Kristo ni udhihirisho unaoonekana wa Mungu asiyeonekana. Huko nyuma tulisema hivi, ingawa Mungu ni nafsi, lakini yeye pia ni roho na asiyeonekana. Mungu ni nafsi kwa maana ya kwamba he can feel, yani ukifanya vibaya atajisikia vibaya. Mahali fulani Mungu anasema ninajuta kumuumba mwanadamu. Those are, hiyo ni nafsi, the feelings. Najuta kumuumba mwanadamu kwa haya aliyoyafanya. Wakati wana wa Israeli wako jangwani, Mungu alisikia vibaya sana wakati ambapo anataka kuwaingiza kwenye nchi ya ahadi. Halafu jamaa wanarudi wale 10, wanasema hatuwezi kuingia kwenye nchi ya ahadi. Mungu anakasirika, anamwambia Musa, mimi nitawaangamiza hao wote. Ilibidi Musa aombe maombi mazito sana ya kuzungumza na Mungu hivi. Mungu, watasemaje wale ulio wa Misri kule ya kwamba kumbe uliwachukua watu wako uje uwaue jangwani? You see, Mungu ni nafsi, lakini pia ni roho asiyeonekana kwa macho haya ya nyama na damu. Kwa hiyo Yesu sasa ni udhihirisho unaoonekana wa Mungu asiyeonekana. Sikiliza Mtume Paulo ambaye ninaamini ameandika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Sikiliza anavyosema. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi, mstari wa pili, amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mstari wa tatu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake, reflection of his glory, mng'ao Wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Unaona neno nafsi hilo, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Unaona? Kwa hiyo tutakapokuwa tumemaliza hili somo la tatu linalohusu Kristo ni udhihirisho unaoonekana wa Mungu asiyeonekana, tutakuwa tumekava maeneo manne ya muhimu sana, na usiache kufuatilia. Kwanza tutazungumzia ubinadamu wa Yesu ambao tutauzungumzia katika kipindi hiki. Basi tutazungumzia tu ubinadamu wa Yesu, lakini tukiendelea tutazungumzia uungu wa Yesu, tutazungumzia muunganiko wa uungu na ubinadamu wake, lakini pia tutazungumzia jambo la nne, kazi zake alizozikamilisha duniani. Kwa hiyo hebu leo tuzungumzie kwa kifupi ubinadamu wa Kristo au ubinadamu wa Yesu. Katika Ukristo, fundisho la Yesu mwana wa Mungu kufanyika mwili, kwenye kitheolojia unaita the incarnation of Christ, yani ni lile tendo la Yesu ambaye ni mwana wa Mungu akauvaa mwili wa kibinadamu ili amdhihirishe Mungu, incarnation of Christ. Sasa hili ni moja kati ya fundisho la msingi sana. Ukisoma utangulizi wa waandishi wawili wa Injili, Mathayo na Luka, utagundua wao wanaanza kwa kufuatilia ukoo wa Yesu Kristo, tena ukoo wa kibinadamu wa Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Lakini look here, wanamtrace katika ukoo wa kibinadamu, na nitakueleza kwa nini. Kwa mfano, Mathayo ambaye anawaandikia mainly Wayahudi anafuatilia mpaka Daudi na Ibrahimu kwa sababu mbili. Kwanza, kwa sababu Mathayo anawaandikia Wayahudi akitaka wajue ya kwamba Yesu ni mfalme wao, mfalme wa Wayahudi na mrithi wa kiti cha Daudi. Ndicho anachotaka kuonyesha ya kwamba hakuna mfalme anatokaga nje ya ukoo wa kifalme. Ever, never, ever. Hakuna. Mfalme lazima atoke kwenye lineage ya kifalme, atoke kwenye ukoo ule wa kifalme. Huwezi kutoka wewe, mimi Kaganga nikaenda Uingereza, sasa amekufa huyu si mfalme si malkia, and then nichukue mimi. Hakuna kitu kama hicho, watu watashangaa. Kwa nini? Kwa sababu lazima mfalme atoke kwenye ukoo ule wa kifalme. Ndio maana unaona Mathayo anamconnect Yesu na Daudi kuwaonyesha Wayahudi ya kwamba huyu ni mfalme wenu. Lakini mbili, anataka kutuambia ya kwamba huyu Yesu kama mbegu ya Ibrahimu ni mwana wa ahadi ambaye kupitia yeye kizazi chote cha dunia kitabarikiwa. Nafikiri unafahamu kisa cha Ibrahimu. Alikosa mtoto muda mrefu sana, akamlalamikia Mungu, baadaye akapata mtoto wa ahadi Isaka. Isaka alipokuwa na umri fulani, nadhani alikuwa teenager, Mungu akamtokea akamwambia kamtoe dhabihu Isaka. Ilikuwa mtihani mgumu sana. Ibrahim akabeba kuni. Tena zile kuni alimbebesha Isaka mwenyewe. Kuna mahali nilisoma nikasikia yani kama damu inafanya shh, kwa sababu Isaka alimuuliza swali gumu sana babake. Alisema hivi, baba, ninaona kuni tunazo na moto tunao, dhabihu iko wapi? Unajifunza nini? Kwamba akaka kijana kalikuwa kanakwenda na baba yake pale Moria kutoa dhabihu, wakichinja kondoo. Sasa mara hii anashangaa, baba, kuni tunazo, naona na kiberiti, moto kama walikuwa wanatumia kiberiti, sijui moto tunao, dhabihu iko wapi? Sadaka ya kuteketezwa iko wapi? Ndipo tunapata lile neno Jehova Jireh. Ibrahimu akamwambia kijana wake, Mungu atajipatia. Jehova Jireh, the Lord will provide. Tuliona katika moja katika tabia ya maadili, Mungu ni mpaji. He is a provider. Yeye ni utoshelevu wetu, my friend. Ukimpata huyu Mungu umepata vyote. He is a provider. And then alipokuwa tayari kutaka kumchinja mwanawe, Mungu akamtokea, anamwambia nimeona utii wako, geuka upande wa kulia. Akaona kuna kondoo pale.
You see? Na kutokana na tendo hilo, sikiliza Mungu anachokisema. Sikiliza Mungu anachokisema kwenye Mwanzo sura ya 22. Nafikiri sijaandika sura hapa, lakini nafikiri ni sura ya 22. Let me confirm. Mwanzo sura ya 12, nadhani niwe na uhakika, watu wa Mungu. Sitaki kuzungumza mawazo yangu. Nadhani ni sura ya 12 mstari wa 17 unasemaje? Lakini Bwana no, sio 12, 22. Thank you Holy Spirit. Praise the Lord. Hallelujah. 22, asante Roho Mtakatifu. 22 na uhakika sasa. Mstari wa 17 unasema hivi: katika kubariki, yes. Mwanzo 22 mstari wa 17, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako, unaona, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Mmesikia hiyo? Uzao wa Ibrahimu utamiliki mlango wa adui zao. Neno mlango hapa linawakilisha mamlaka. Yaani hakuna mamlaka ya uadui itaweza kuishinda Israel, kwa sababu hii ni ahadi ya Mungu, my friend. Tuacheni siasa. Mstari wa 18 unasema, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umeitii sauti yangu. Unaona hiki ambacho Mungu anasema na Ibrahimu hapa, baada ya Ibrahimu kutii, ni kama marudio au confirmation, ni uthibitisho wa kile ambacho Mungu alikisema Mwanzo sura ya 12 wakati anamuita Ibrahim. Alimwambiaje? Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye kulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. You see, katika wewe. Ndio maana unamuona Mathayo anamconnect Yesu kwanza na Daudi ili awasaidie Wayahudi wajue ya kwamba this is your king, huyu ni mfalme wenu ambaye ametoka kwenye kiti cha Daudi. Maana unajua wafalme kadhaa walitawala. Alipofika Daudi, Mungu anamwambiaje Daudi? Anamwambia ufalme wako kiti chako cha ufalme hakitatoka tena. That was the end. Kuanzia hapo ulitawala tu ukoo wa Daudi. Na ndio maana Mathayo anamconnect Yesu kwenye ukoo wa Daudi. Unaona? Lakini anapomconnect na Ibrahimu, anataka kuonyesha Mungu alikuwa ananena na Ibrahimu kwa njia ya unabii, kwa njia ya picha, kwamba kutoka kwenye mbegu yako, kwa Kiebrania zera, seed, kutazaliwa mtu, na huyo mtu atabeba baraka za mataifa. Wahehe wataokoka, Wanyakyusa wataokoka, Wanyamwezi wataokoka. Kupitia Yesu Kristo tumepokea baraka. Hili ni jambo la baraka sana. Lakini unaona Luka yeye anafuatilia ukoo wa Yesu tangu Adam. Anarudi nyuma zaidi tangu Adam, mwanadamu wa kwanza. No. Kwa hiyo wote Mathayo na Luka lengo lao ni kusisitiza ukweli kuwa Yesu alifanyika mwanadamu na kuzaliwa na mwanamke. Wagalatia 4:4 inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Sasa naomba unisikilize. Ingawa Yesu alikuwa na mama wa kibinadamu Mariam, lakini hakuwa na baba wa kibinadamu. That's why he's very unique. Ni mwanadamu pekee ambaye alikuwa na mama tu wa kidunia na hakuwa na baba wa kidunia. Kuzaliwa kwake kulikuwa tofauti kabisa na kuzaliwa kwa sisi watu wengine wote.
Unaona, wakati malaika anamtokea Mariamu, anamwambia umebarikiwa mwanamke kuliko wanawake wote, na utapokea mimba. Anampa ile story ya kwamba atapokea ujauzito. Mariamu alistuka sana. Sikiza Mariamu alichokisema, sura ya kwanza mstari wa 38 kitabu cha Luka. Mariam akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana mimi simjue mume? Kwa kawaida ya kibinadamu, ili mtoto azaliwe lazima kuwe na mahusiano kati ya mtu mume na mtu mke. Ndicho ndichokisema Mariam. Sasa wewe unaniambia mimi nitakuwa na mtoto, nitampataje wakati simjui mwanaume, simjui mume? Yusufu alikuwa tu amemposa Mariam, alikuwa hajamuoa bado. Unaona? Sikiza mstari wa 35, hii ni muhimu sana. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Listen to me. Mimi najaribu kufundisha mambo ya msingi sana sana. Sisi Wakristo tunaamini juu ya Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, nafsi tatu. We believe that. Aliyejidhihirisha katika nafsi tatu. Tunaamini. Na unaweza ukaona hiyo picha, huwezi kukuta mahali kwenye Biblia panazungumzia Utatu Mtakatifu, lakini hiyo concept, hiyo dhana iko kila mahali. Unaona? Unaona hapa malaika anamjibu nani? Mariamu anamwambia hivi, Roho Mtakatifu, nafsi ya pili ya Mungu, atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu, yani Baba, nguvu zake aliye juu, yani Baba. Roho Mtakatifu atakujilia juu yake, nafsi ya pili ya Mungu. Lakini nafsi ya kwanza iliyo juu, nguvu zake zitakufunika kama kivuli, na kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, nafsi ya tatu ya Mungu. You see, unaona? Unaona? Sasa mambo yanahitaji kuchimbua, my friend. Unaona? Kwa hiyo watu wengine watakwambia oh, Utatu Mtakatifu haupo, lakini sikiliza. Ngoja nisome kidogo kitabu cha Mwanzo. Kuna kitu nimekumbuka hapa. Mwanzo sura ya kwanza inasemaje? Mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaona, hapo mwanzo Mungu Baba aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia, nafsi ya pili ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema. Hili ni neno hiyo. Mungu akasema, ambalo baadaye sana Yohana anasemaje kwenye sura ya kwanza? Yohana sura ya kwanza analichukua hilo neno na anasema maneno haya ambayo sitaki niyanukuu, naomba nisome leo. Mara nyingi huwa nayanukuu afu sometimes unaruka kaneno kamoja, singependa. Nataka nisome Yohana wa kwanza hapo mwanzo. Unaona tulisoma kitabu cha Mwanzo. Tunaona Mungu alikuwa hapo mwanzo, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapa inaanza nasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Unaona ile neno lina herufi N kubwa, naye neno. Unaona naye sio nalo neno, naye neno, naye neno ni nafsi. Maana ingekuwa ni neno hili la kawaida angesema nalo neno, lakini anasema naye, naye, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote, mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa hiyo unaona nafsi tatu ya Mungu kule. Mungu yuko juu kama Baba, Roho wake anatulia, halafu ghafla neno linakwenda kuumba. Ndicho nakisema huyo neno, mstari wa 11, akafanyika mwili akakaa kwetu. Jesus Christ is the creator, ni muumbaji. Hallelujah, praise Jesus. Unaona? Kwa hiyo malaika anamjibu Mariamu, anamwambia Roho Mtakatifu atakuwa juu yako, nguvu zake zitakufunika, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mimi sio mzuri sana wa malumbano, kweli kabisa. Kila mtu ni vizuri ajue udhaifu wake. I'm very weak kwenye malumbano na mabishano.
Kwa hiyo ndio maana sishughuliki sana na kulumbana. Kwa hiyo wako watu wanaosema Yesu si mwana wa Mungu, na ukiwauliza hoja yao wanasema Mungu hawezi kuzaa. Unaona? Kwa hiyo sikukubishana nao. Ashukuriwe Mungu, Tanzania yetu hii ni nchi yenye uhuru wa kuabudu. Kila mtu anaruhusiwa kuabudu kuamini anachotaka, ile mradi asivunje sheria. You see? Ile mradi asivunje sheria. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo mimi ninaamini 100% Yesu ni mwana wa Mungu. Na ungeniuliza kwa nini, nitakupa majibu mawili. Kwanza kwa sababu maandiko yanathibitisha hivyo. Tumesoma, unaona, sura ya kwanza Luka 34, unaona, na baadaye 35. Malaika anamtokea Mariam, anamwambia utachukua mtoto, utachukua mimba. Mariam anasema itakuwaje? Unaona, alafu malaika anasemaje? Anasema Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu za aliye juu zitakufunika. You see? Kwa hiyo naamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu kwa sababu neno linathibitisha hivyo. Ningeweza kusoma maandiko mengi. Wako wanaosema kwamba hakuna mahali ambapo Yesu anasema yeye mwenyewe mimi ni mwana wa Mungu. Hivi mimi nikuulizeni, hivi kweli kweli kabisa, yaani mtoto wangu mimi akikwambia hivi mimi Kaganga ni baba yangu, alafu unabishana unasema hivi huyu mtoto hajawahi kusema Kaganga ni baba yangu. Kweli hebu fikiria eh? Yaani mtoto wako wewe aseme wewe ni baba yake, unaona, au akuite wewe ni baba, alafu unasema hajasema yeye ni baba yake. Si, ni vichekesho sana. Yesu mara nyingi kwenye Biblia, my friend, mahali fulani anasema mimi na Baba tu mmoja, kazi nizifanyazo mimi ndizo azifanyazo Baba. You know, mimi na Baba, mimi na Baba. You see, wakati amefufuka anamtokea, anatokea, no, kabla nadhani wamekaa anazungumza habari ya Baba. Tomaso anamuuliza, anasema utuonyeshe Baba. Yeye anamwambiaje? Aliyeniona mimi amemwona Baba, aliyemwona Baba ameniona mimi. You see? Sasa yako mahali pengi tu. Lakini sababu ya pili kwa nini mimi ninaamini Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu ni hivi, sifa kuu za Mungu ziko nyingi, mamilioni ya sifa, lakini tumesema ana sifa kuu tatu: yuko kila mahali, omnipresence, yupo kila mahali, omnipresence. Anajua yote, omniscient, anajua yote. Yupo, amini, anaweza yote, omnipotent, anaweza yote. Anaweza yote. Sasa ukikutana na Mungu anasema I'm sorry, kwa bahati mbaya sana hili liko nje ya uwezo wangu, huyo atakuwa ni Mungu. You see, sometimes tunapo argue tuwe tunakaa na kufikiri kwanza hata kabla tujaanza kubishana. Mungu, yani ukutane na Mungu halafu anasema bwana, hili mimi liko nje ya uwezo wangu. Afadhali aseme hili sitaki kulifanya, lakini aseme hili liko. Kwa hiyo tukisema hivi Mungu hawezi kuwa na mtoto, huyu bado anabakia kuwa Mungu kweli? Kwa sababu Mungu sifa zake anaweza yote, anajua yote, yupo kila mahali. Ningeweza kuendelea, ana nguvu zote. Ningeweza kuendelea, ana mamlaka yote. You see? Sasa anawezaje sasa ikafika mahali aseme ili nizae mimi lazima sasa na mimi nifanye katika mfumo wa kibinadamu, kama ambavyo Mariamu aliposema ya kwamba mimi nitakuwaje na mtoto simjui mume. Malaika kamjibuje? Tulisoma Roho Mtakatifu atakujilia, mstari wa 35, na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli, na kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake aliyeitwa tasa. You see, aliyeitwa tasa. Unajua, listen to me guys.
Ni jambo ambalo tunahitaji kufikiri sana kabla ya kuanza kubishana. Unaona? Kwa sababu malaika unajua alichomwambia. Naomba niende ndani zaidi nisome kitu fulani. Unajua ninaongea na kufikiri. Usifikiri kwamba napotea. Kuna wakati huwa naongea na kufikiri at the same times. Luka, ngoja niende kwenye Injili ya Luka sura ile ya kwanza. Kuna mstari I think nimeumisi, nataka niusome. Luka sura ile ya kwanza mstari wa 30 na ngapi? Sura ya kwanza mstari wa 37. Anasema hivi, kwa kuwa, unaona, kwa kuwa malaika anamwambia Mariamu, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Maana naposema Mungu anaweza yote, nilikuwa natafuta ushahidi wa maandiko. Huyu mwanamke anasema hivi, itakuwaje mimi simjui mume? Kwa sababu kwa kawaida kwetu ni lazima mwanamke awe na mahusiano na mwanaume ndipo mtoto azaliwe. Mungu anawezaje kuzaa? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Malaika anamwambia hivi, hayo ni mawazo yenu ya kibinadamu. Mungu hahitaji hilo ndio lisema, yani Mungu hakuhitaji saruji wala mchanga kuumba dunia. Alisema tu na iwe dunia, ikawa dunia. Akatamka ikawa. Kwa hiyo anamwambia hivi, kwa wanadamu nyinyi kweli haiwezekani, lakini kwa Mungu hakuna neno hata moja lisilowezekana kwa Mungu. Na ndio maana Mariamu aliposikia lile neno akasemaje? Basi na iwe hivyo kwangu. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Unaona? Kwa hiyo ninaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyekuja akawa binadamu ili atufikie mimi na wewe, kwa sababu kwanza maandiko yanathibitisha. Me, I am a believer of the Bible. Mimi naamini Biblia. Unaona? Hebu kila mtu asimame na kitabu chake. Yaani ukitafuta majibu ya physics kwenye kitabu cha civics, yani ni kitu hakiwezekani. Yaani unasubiri kufanya mtihani wa physics, wewe una study kitabu cha civics, utakuwa umepotea my friend. Tafuta majibu ya kitabu sahihi. Unaona, ya kitabu sahihi. Kwa hiyo Wakristo, you see, Biblia inathibitisha kwamba Yesu ni mwana. Mahali pengi hatuna muda, na kwa sababu hilo sio somo, mbele tutaangalia, tutapozungumzia uwana wa Mungu tutakwenda ndani zaidi. No. Lakini mbili tukasema hakuna lisilowezekana. Unajua ningeweza kuendelea my friend kutoa sababu nyingi tu. Kwa nini Yesu, ninaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kuzaliwa kwake sio kwa kawaida. Wote nadhani wengi tunakubaliana ya kwamba Yesu hakuwa na baba wa kimwili. Maisha yake ya bila dhambi, wanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu, lakini huyu mwana wa Adamu hakuwa na dhambi. Hata maadui zake wanaomchukia sana walijaribu kutafuta kosa, hawakuliona. Herode alifika mahali akasema kwamba sioni kosa juu ya mtu huyu, nimtoe Baraba au nani? Kulikuwa na shinikizo tu la watu ambao walimchukia Yesu Kristo, lakini nikwambie ukweli, pia Mungu aliliruhusu. Yesu hakufa kwa bahati mbaya. It was not an accident. He purposely died on the cross to fulfill God's redemptive plan. Alikufa msalabani ili aweze kumkomboa mwanadamu. Si unafahamu wakati ambapo anawaambia wanafunzi wake twende Yerusalemu, watanikamata, wataniua. Akina Petro anasema hapana, tusiende Bwana. Yesu anawaambiaje? Rudi nyuma shetani, hujui mpango wa Mungu. Haleluya. Na mahali pengine anasema hivi, mimi nakwenda tu kuutoa uhai wangu na nina uwezo wa kuutwaa. Nina uwezo wa kuutoa, nina uwezo kuutwaa. Kufa na kufufuka kwake kunathibitisha kwamba ni mwana wa Mungu. Maisha yake ya miujiza. Siku moja aliwalisha watu 5,000 mikate mingi sana na samaki wachache. And then sura ya 14 Mathayo Mstari wa 22, akawalazimisha wanafunzi wake wavuke ng'ambo, yeye mwenyewe akaenda mlimani. Kabla ya kuaga makutano, akaenda mlimani kuomba. Njiani jamaa wakakutwa na upepo wa kisulisuli ukitaka kuzamisha chombo. Yesu anatembea kwa miguu juu wa maji. And then alipoingia tu kwenye boti, upepo ukanyamaza. Sikiza wanafunzi walisemaje? Mathayo 14:33. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia. Aha. Wakamsujudia. Anayestahiliwa kusujudiwa ni mmoja tu, my friend. Wanadamu hata wao wakorofi vipi, aghalabu kumuona mtu anataka asujudiwe. Lakini unaona hapa anasema nao waliokuwa ndani yake ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika hakika wewe u mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona katika incarnation au kufanyika mwili, Yesu anazaliwa na Bikira Mariamu, na kama mtoto akakua kimwili na kiakili kama watoto wengine katika stage za awali. Sikiza Luka anachotuambia kwenye sura ya 2 mstari 39 na 40. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama alivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Mstari 40, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, amejawa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Inatusaidia nini sisi kujua ya kwamba Yesu alikuwa ni Mungu aliyefanyika mwili? Inatusaidia nini? Jambo la kwanza, tunauona upendo wa Mungu kuja kutufikia. Ulishaona hawa watoto wadogo, wanapokuona wewe wanakuona kama li giant fulani limepanda juu. Sasa jaribu kushuka chini katika level yake, unaona mtoto anavyotabasamu, yani ni giant umeshuka umetabasamu. Ndivyo Yesu Kristo aliwacha utukufu akaja duniani. Paulo baadaye anaeleza katika Wafilipi. Let me read Philippians. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye hakuona mwanzo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye kuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Ungeendelea kusoma baadaye, Mungu akamwadhimisha mno, akampa jina lipitalo kila jina. Na ndio maana mimi sitaki kusema ugomvi wangu, nataka kusema msimamo wangu ni kwamba jina la Yesu linatosha. Kwa maana Mungu alimpa jina lipitalo majina yote. There is power kwenye majina. Kuna mamlaka inatembea na majina, my friend. Na ndio maana Mungu akampa Yesu jina lipitalo majina yote. Kansa ina jina, lakini Yesu ni jina lipitalo majina yote. Ukimwi una jina, lakini Yesu ni jina lipitalo ukimwi. Listen to me. Magonjwa yana majina, shida zina majina, lakini lipo jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Nguvu iko katika jina. Tusisumbuke na tuvifaa. Mahali fulani nikasema mimi naiona hatari ya kwamba tunakoelekea huko watatokea wahuni wengine watatengeneza hirizi za upako. Serious. Mimi nawaambieni, nimekaa kwenye hiki kiti hapa. Kwa sababu kama tuna maandazi ya upako, kanda mbili za upako, chupi za upako, takataka, pumbavu, jinga mtupu, yani chupi za upako eti. Can you imagine? Can you imagine? Sasa unadhani watashindwa nini kusema sasa hivi tuna hirizi za upako? Wanaanza na vitu vidogo vidogo ambavyo vinaonekana kama vile viko kwenye Biblia. Chumvi chumvi ukitafuta kwenye Biblia unaiona, maji unaweza ukatafuta kwenye Biblia ukayaona, mafuta unaweza ukayaona. Then wakaona haitoshi, kanda mbili za upako haitoshi, maandazi ya upako haitoshi, asali za upako haitoshi, sijui underwear za upako. Sasa hawa watu watakwenda pombe za upako, mwisho watakwenda hirizi za upako. Tumekwisha. Jina la Yesu Kristo, my friend.
Linatosha. Hili ndio jina lilowafanya kina Petro wakawa tayari kufa wakati walipoambiwa hivi, msilihubiri hili jina. Majamaa akasemaje? Hatuwezi kuacha kulihubiri jina la Yesu Kristo. Why? There is power in the name of Jesus. Amepewa jina lipitalo kila jina, Yesu Kristo. Hallelujah. Kwa hiyo unaona, kujua kwamba Yesu alifanyika mwanadamu, moja, kunatusaidia kuuona upendo wa Mungu ukitufikia wanadamu hapa chini. Mungu anashuka kama mwanadamu kudhihirisha upendo wake wa hali ya juu sana. Na ndio maana Luka sura 19:40, kama ungemuuliza Yesu kwa nini umekuja, anasema nimekuja, mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mbili, inatusaidia kujua Yesu anaweza kuchukuliana nasi kwa kuwa anajua kila tunachopitia. Zungumza habari ya njaa. Yesu anajua njaa ni nini. Wakati wanaelekea Yerusalemu anauona mtini ni kana kwamba una matunda, anafika pale hakuna tunda, and then anawaambia kuanzia leo mtu asile kwako matunda haya. Biblia inasema, inazungumzia habari ya kwamba aliona njaa. Anajua kukataliwa na kusalitiwa, my friend. Watu wamemzunguka, lakini wengi walikuwa wanamfuata, afu baadaye pressure ilipotokea maadui wakakimbia, akabaki peke yake. Anajua maumivu ni nini. Ndio maana Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 15 inasemaje? Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, sio mawili, yote, bila kufanya dhambi. Katika mambo yote bila kufanya dhambi. Yesu ni Mungu aliyeshuka duniani kudhihirisha upendo wa Mungu. Tutakapokutana tutaendelea kuchimbua maandiko mengi zaidi kuzungumzia binadamu wa Yesu Kristo. Baadaye tutazungumzia uungu wa Yesu Kristo na tutaangalia inawezekanaje mtu mmoja akawa Mungu kamili na mwanadamu kamili. Ndio maana nikasema hili somo linaitwa Kweli Kuu za Biblia. Yaani hapa sasa ni tunachimbua mambo ya ndani ya Mungu. Tunachimbua Biblia, huwezi kuijua kwa mapana, kwa marefu, kwa kina na kimo. Inanigharimu fedha nyingi sana kuendesha television. Kuna wakati najaribiwa kujiuliza kwamba why, lakini ninapopata messages za watu, mmoja amenitumia message mchana, anasema baba, umenifanya niipende Biblia upya. You see? Mama mmoja kule Singida alikuwa jiue, anapita ukumbini anamkuta binti yake anaangalia television, and then ghafla nguvu ya Mungu inamkamata. Joy Gospel TV inatia moyo sana. Kule Simanjiro kuna jamaa mmoja aliokoka, lakini nimekutana na askofu wa kule, ananiambia yule jamaa baada ya kuokoka kawa moto. Hivi sasa hivi kuna kanisa kubwa huko. It is through Joy Gospel TV. It is through Joy Gospel TV. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Nakushukuru kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Nakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Naomba maneno haya yakazame ndani ya mioyo yetu, tukujue wewe kwa mapana, kwa marefu, kina na kimo. Asante Mungu kwa sababu utatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki sana. Nikuombe. Mungu akisema na wewe, changia Joy Gospel TV. Kuna namba hapo ya Tigo Pesa, kuna account number hapo ya Equity. Ukifanya hivyo Mungu atakubariki, utakuwa umesupport kazi ya Mungu. Lakini subscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV, naendelea kuwasaidia watu wengine waipate Joy Gospel TV. Otherwise nikutakie baraka za Mungu, injili iendelee.